A very good morning, Tanzania. Good morning, everyone.
Habari za asubuhi Tanzania, habari za asubuhi kila mmoja.
We are here with you once again to begin our day in the presence of our Father.
Tupo hapa pamoja mara nyingine tena kuanza siku yetu katika uwepo wa Baba yetu,
And we all know that everything that starts well, it will end well.
na tunatambua kwamba kila kitu kinachoanza vyema kitaishia vyema.
So if you are now being overloaded by problems, by a situation,
Kwa hiyo kama sasa hivi ni mtu ambaye umeelemewa na hali na matatizo,
it seems that many problems, if it's not all, they joined hands together and they came towards you.
inaonekana kama matatizo mengi, kama matatizo yote yameungana mikono pamoja na kuja kwako yote,
And perhaps you are thinking to give up, perhaps you are thinking to put an end to your life.
na pengine unafikiri kukata tamaa ama unafikiri kujiua wewe mwenyewe.
So before you give up,
Kwa hiyo kabla kukata tamaa,
I would like to leave available for you our helpline.
tungependa kuacha hii namba hapa kwa ajili ya msaada,
So you can give us a call because we have got someone prepared to help you and to pray for you.
na unaweza ukapiga kwa sababu kutakuwa na mtu tayari kwa ajili ya kukusaidia.
So the word of God says, if God is with us,
Kwa neno la Mungu lasema, kama Mungu yu pamoja nasi,
who shall be against us?
nani awezaye kuja kinyume nasi?
I would like to invite to unite your faith with our faith this morning.
Tungependa kukualika wewe kuunganisha imani yako na imani yetu asubuhi ya leo.
Right now we are going to watch a testimony of someone who turned herself to God and her life was totally transformed by his power.
Sasa hivi tutaenda kuangalia mtu ambaye amegeuza maisha yake kwa Mungu na akabadilika maisha yake kabisa.
We'll be right back.
Tutarudi.
Kwa dada hapa. Dada unaitwa nani?
Naitwa Joyce Kalinga.
Mungu amefanya nini dada Joyce Kalinga?
Yaani baada ya kuombewa hapa na kushika msalaba, masikio yalikuwa mazito. Yaani yalikuwa mazito sana. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu, yanasikia, alikuwa asikii vizuri, nilikuwa kama kiziwi. Yaani nilikuwa kama kiziwi. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu, masikio yamekuwa mepesi na tumbo limekuwa jepesi. Namshukuru Mungu. Mbarikiwe sana.
Piga makofi kwa Yesu jamani.
Well, we are back with you.
Tumerudi,
Let us now talk with God. I believe you have got already your glass of water prepared.
twende tukaongee na Mungu. Tunaamini tayari umeshaandaa maji yako.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Our Lord and our Almighty Father, we come together once again before your presence this morning in order to unite our faith with the faith of those who are praying with us right now, maybe from their home or perhaps from hospital, or maybe now on the way to their working place. Maybe this person, my Father, did not have a good night of sleep due to so many troubles, so many problems that has been taking away their peace. Heavenly Father, we call upon you now because you are above everyone and above everything. I pray so that you may help this person to overcome this multitude of problems that has been surrounding this person. In the name of the Lord Jesus Christ, may your power be in this glass of water, so that whoever drinks from it, let them drink from your power, let them drink from a miracle they are in need of. We thank you so much for one more day of life you have given to us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Those of you who agree with us, you may say amen and praise be to God. Amen. You are blessed.
Umebarikiwa.
God is with you.
Mungu yupo pamoja nawe.
So now we are coming to the end of one more workers' prayer,
Tumefika mwisho wa kipindi cha maombi ya wafanyakazi,
but we are going to be back with you soon.
lakini tutakuwa pamoja nawe karibuni.
So tomorrow you can join us in one of the Universal Church of the Kingdom of God for this special Sunday.
Kwa kesho ungana nasi katika moja ya kanisa la Universal Jumapili maalum.
Stay well, stay blessed.
Ubarikiwe, ishi vyema.